Mwakilishi wa jimbo la Uzini Mohamed Raza amemtaka Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed kutoa maelezo ya kina kuhusiana na uwepo na idadi ya wagonjwa wa moyo visiwani Zanzibar ili harambee kama ilivyoitishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ipate uungwaji mkono visiwani humo. Raza ameyasema hayo katika kikao na waandishi wa habari katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip huko Malindi mjini Unguja.
Jambo ni letu. Kusema kwamba kila baada muda tunaweza tukapoteza watoto, hawa watoto ni wetu. Sasa ushauri wangu kwa wizara na taasisi, mimi nimejipanga na wenzangu kwamba nipo tayari kushirikiana na Wazanzibari wafanya biashara na bara kwamba tuambiwe michango mingapi zilizopatikana na hawa watoto ambao bado wako, tusipoteze muda, kwa sababu haya mambo yameanza, matangazo haya yameanza Disemba kwenye mwaka mpya wa Christmas na kwenye shughuli za Maulidi, kwa mujibu ya taarifa ya mkuu wa mkoa, waandishi wa habari. Sasa tuambiwe serikali kama hivyo, kinachopata ndio kinachotumia. Sasa tuambiwe ni watoto wangapi kwanza tuliopoteza maisha yao. Lakini when you have a problem, we have to find the solution and you say what is next. Sasa mimi kama mdau mkubwa, mshawishi mkubwa kwa nchi yangu, kwa ulimwengu mzima, basi tupewe nafasi hii sisi Wazanzibari na Watanzania kwamba hawa watoto waliobakia, pesa ngapi zilizokusanywa, lakini wangapi waliobakia, ili tupate kujua, nipate kujua na wenzangu taarifa kwamba wizara inahusika, waziri au vyombo vinahusika kwa ushauri. Mimi nakuahidini Wazanzibari na Watanzania, wafanyabiashara sie tupo, neema tumeipata hapa Zanzibar.
Katika upande mwingine, Raza amemtuhumu Waziri Hamad kwa kutochukua hatua kwa haraka pale ofisi yake inapofikishiwa masuala yaliyo muhimu kwa ajili ya jamii ya Wazanzibari. Akitolea mfano barua yake ya tarehe 25 Oktoba mwaka 2019 iliyohusu kuwasili kwa daktari bingwa wa macho kutoka nchini India, Raza ameelezea kusikitishwa kwake kwa kutopewa ushirikiano na wizara hiyo, hali ambayo ujio ulikuwa ni wa kuwanufaisha wanajamii visiwani humo.
Alikuja daktari wa macho mwezi wa Oktoba, alinifanyia operation ya macho. Daktari bingwa duniani, daktari wa zaidi ya miaka 100, Sharaf Ais. Hii hospitali, hii familia ina zaidi ya miaka 100. Hospitali ile India. Walikuja Zanzibar nikawaleta. Walipokuja Zanzibar kwa mara ya kwanza, nikamwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mheshimiwa Waziri wa Afya. Nilimwandikia barua tarehe 25. Naisoma barua hii. Kuwasili Tanzania kwa daktari bingwa wa macho kutoka nchini India. Tafadhali husika mada hapo juu. Kwa heshima napenda kukujulisha kuwa jana nilifika ofisini kwake. Yaani nilikwenda ofisini kwake mie, Mheshimiwa Waziri wa Afya. Nilifika ofisini kwako kwa ajili ya kukuamkia na kukujulisha ujaji wa madaktari bingwa wa macho kutoka India. Kwa bahati mbaya sikuweza kuonana na wewe. Yani alikuwa yuko kwenye makazi ya nje, alikuwa ofisini kwake. Yani hata ile kata school sikupata tarehe 25 Oktoba.
Aidha, Raza amempongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa jitihada anazozichukua kwa manufaa ya Watanzania. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.